Mahusiano ya Tunda na Whozu inawezekana pengine amefika mwisho, ama kama wanavyosema kwamba penzi limeingia shubiri, au sio?
Kitumbua kimeingia mchanga.
Kimeingia mchanga, eh?
Huwezi kula kitumbua kiingia mchanga, shehe, lazima upaliwe.
Sawa. Sasa kama ulikuwa unafuatilia mtandaoni, kulikuwa kuna story nyingi sana ambazo zinadai kwamba Tunda ameanza kutembea ama ameingia kwenye mahusiano na jamaa mwingine ambaye ana asili ya nchini Nigeria. And by the way, sisi tulishindwa kuzungumza kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa hatuna uhakika nacho sana, kutokana na yeye mwenyewe hakuposti wala sisi hatukushuhudia yeye akijihusisha na kumexpose huyo jamaa, au vipi? Sasa pengine story hizi zinaweza zikawa zina ukweli kwa sababu yeye mwenyewe ameweza kumposti huyu jamaa kwenye akaunti yake ya Instagram, na hapa ameweka picha yake alafu akamtag and then akaweka emoji ya kopa, alafu mwishoni akamalizia povu ruksa. Yani anajua kwamba atatolewa povu na ndio maana anasema kwamba povu ruksa. Na kwa kuposti hivi anafanya pengine watu wengi waendelee kuamini kwamba yanayosemwa kuwa ameachana na Whozu basi yapo, au vipi bwana? Sasa baadhi ya mastaa wamepita hapa, kwa mfano nimeona comment ya BIllnass na comment ya Barnaba ambao wamekuja hapa kwa sababu wanafahamu na wao ni washikaji sana wa Whozu. BIllnass ameandika kwamba ngoja ni mtagi ndugu yangu Whozu, kama hujaona tag yangu nimekutumia na screenshot WhatsApp, kama hujaona pia na print picha na kuletea. Umeona Barnaba akaja comment amemtag BIllnass alafu akasema buriani too much money, mdogo wangu njoo tukufundishe kubeba vidonda na namna ya kushinda maumivu, wakunga tupo, mimi na dogo janja tumepitia hayo, pole sana Whozu. Unaona eh? Sasa hawa wanampa pole BIllnass, ni kama anasema kwamba pengine Whozu hajaona hii posti, kwa hivyo yeye amemtumia WhatsApp, na kama hata iona WhatsApp basi atamprintia ama ataprint picha na atamtumia ili aweze kupata habari hizi za Tunda kuwa na huyu jamaa Nigeria. Lakini Barnaba unafahamu alishawahi kuachwa na aliyekuwa mama mzazi wa mtoto wake, na ndio maana anasema kwamba yeye na dogo janja ni wakunga. Dogo janja aliachwa na Irene Uwoya. Umeona, kwa hivyo wao ni wakunga, watamfundisha jinsi gani ya kukabiliana na haya maumivu.
Nimecheka hapo. Barnaba anasema buriani too much money. Buriani too much money. Unajua mimi nimegundua kitu kimoja. Kama ni kweli kwa 100% Tunda na Whozu wameachana, nitasema kwamba Tunda ni mwanamke ambaye mwanzoni ukianza naye mahusiano anakuaminisha kwamba wewe ndio wewe. Ndio mwanzo na mwisho, alfa na omega, hamwezi kuachana, na anakupa mapenzi ambayo kiukweli mwanaume ni ngumu kufikiria kwamba ipo siku utakuja kuachana. Tuko na kumbukumbu nyingi. Kwa mfano Casto mwanzoni mapenzi yale hivyo yani mpaka jamaa akachora tattoo kwenye mkono. Young Dee pia vile vile, yani ilikuwa ni mapenzi ambayo ukiangalia huwezi kuamini kwamba siku moja watu watakuja wataachana. Lakini pia Whozu walivyoanza na Tunda tuliona mapenzi yao yalivyokuwa, mahaba kweli kweli kwenye mahoteli, mapicha nini. Whozu mwenyewe akahadisia kwamba kuna jamaa mmoja alimnyoa nywele ambaye alikuwa ni ana uhusiano na Tunda. Kwa hiyo alipitia vitu vingi sana. Kwa hiyo unaona kabisa yalikuwa ni mahusiano ambayo wao wenyewe walikuwa hadharani kuyaonyesha. Anaposti Tunda kwamba ukimpenda mtu raha sijui nini, yani walikuwa wanasumbua sana huko mitandaoni. Kwa right now ile kauli ya kwamba mtaachana tu, kama ikiwa ni official wameachana, itabidi itumike sana kwamba wameachana tu. Lakini ndio hivyo, ameposti picha, amemtagi mshikaji na ameweka alama ya kopa. Alama ya kopa inaashiria upendo.
Ndio.
Yeah, na jamaa sio Mtanzania, ni mtu wa kutoka Nigeria huko. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa ukipitia hata comment za watu pale wanaamini mahusiano pengine ya Tunda na Whozu yamekusha, Kushney Babuchi, hakuna kitu chochote pale. Kwa hiyo ni mtihani. Unacheka nini sasa ndugu yangu? Wakati jambo la kusikitika ile. Wewe unacheka nini? Atakuwa usikitike, mtu kashaachwa. Wewe unacheka, wafikiri mazuri haya. Stamina juzi kadi ya stamina hapo kwenye ndoa.
Sawa bwana, mimi siongezi neno wala sipunguzi chochote kile. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Ushapitia pia haya, lazima ongeze neno kidogo. Hebu ongeza neno. Ongeza neno.
Hapana.